Taarifa zinaeleza kuwa Laudit Mavugo bado ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Vital O ya Burundi. Taarifa hiyo inabainisha kuwa Mavugo aliomba ruhusa kwenda Ufaransa kufanya majaribio, lakini cha kushangaza ameonekana Tanzania akiwa na Simba.
Tuna matatizo na watu wa Vital O na probably matatizo yanatokana na president wa Vital O zaidi, kwa sababu kama mkirudi nyuma miaka miwili iliyopita, wakati kwanza tumetaka kumchukua Mavugo, ni president huyo huyo aliyosema kwamba Mavugo ana mkataba wa miaka miwili na hawako tayari kumuuza kwa pesa yoyote ile, tusubiri miaka miwili tumchukue bure. Ilikuwa ndio kauli yake ya muda ule. Sasa hili la mwaka mmoja linatoka wapi? Lakini kama wao wanadai kwamba wana mkataba naye, basi tutakwenda kwenye federation, kwa sababu mikataba inatakiwa iwe federation, na huko sisi tumeshapita. Na unajua hawa watu walishatupatia matatizo toka kipindi kile tunamchukua Tambwe na yule mwenzake nani alikuwa beki namba 4, namsahau jina, lakini walikuwa hawana mikataba kwa sababu tulikuwa tukiwaambia tupeni mkataba, mtuoneshe mkataba wake, hawataki kutoa ule mkataba. Vile vile kwa Mavugo ni hivyo hivyo. Hata siku moja hawajasema huu mkataba wake tunao.
Pop anasema Vital O isithubutu kuzuia ITC ya Mavugo.
Na federation ikikataa kutoa ITC, tunaiomba FIFA na FIFA wakicheki na ile federation wasipo produce ule mkataba, wale wanatoa ITC moja kwa moja. Kwa hiyo usifikiri kwamba federation ya nchi ikikataa kutoa ITC ndio mwisho wa habari. Hapana. Kuna utaratibu, ukienda kwenye kanuni za FIFA zinaonyesha wazi kabisa kwamba kama ameomba ITC na ile nchi imekataa kutoa ITC, wao FIFA wana issue kitu kinaitwa temporal, na ile temporal ikipita miezi 6 inakuwa permanent.
Pop akamalizia kwa kusema kuwa hawatamwachia Mavugo hata iweje.
Alivyocheza juzi, ye mwenyewe anasema anaomba msamaha, alikuwa chini ya kiwango. Ni mchezaji mzuri kwa kweli, ni mchezaji ambaye ni wa kumpigania, sio mchezaji wa kusema kwamba pote ambaye naweza kumwacha. Na sisi tutampigania mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu tumesha muinclude katika wachezaji wetu, na nafikiri yuko tayari kwenye mipango ya coach. Baada ya kumuona lazima atakuwa naye na mipango ya kunani. Lakini tu nataka kusema kitu kimoja ni kwamba wanasema kuna msemo wanasema msamba moja havunji soko, si ndio bwana? Sio kwamba akikosekana Mavugo manake Simba haitacheza vizuri, kwa sababu mwenyewe umeona sasa hivi ndani ni mawe, nje ni mawe.
Mavugo amegeuka homa ya jiji baada ya kuonyesha kandanda safi katika mechi dhidi ya AFC Leopards ya Kenya na kufunga goli moja katika magoli manne ya Simba. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.